CAMBRIDGE. Kuna watalii kadha wa kadha wanakuja kushangaa katika jiji hili la CAMBRIDGE, ndugu Mswahili. Hii ndiyo maana ya ulumbi kila pahali. Mita chache tu unakuwa umeingia katika chuo kinachoheshimika sana. Unaona pale wameandika CAMBRIDGE. Naweza kuona pale kama panzi ambaye anakula muda, panzi anayekula muda. Ni sanamu maarufu sana ya panzi kula muda. Nasema Joram, nazungumza kitu gani na kueleza leo. CAMBRIDGE, kila pahala watu kutoka mataifa mbalimbali wanakuja kustaajabia Uingereza. Vumbi kila pahala. Jambo moja lilabaki kuwa swali ni kwamba Waingereza waliwezaje kutawala dunia na kujitengenezea makoloni katika kila pande ya ulimwengu. Lugha yao bado inaendelea kuwa lugha heshimika katika ulimwengu huu tuliokuwa nao. Hii ndio maana ya ulumbi kila pahala, tamaduni, kutunza kumbukumbu. Safi sana. Safi sana, akupige picha za kutosha. Mtaa fulani katika jiji la CAMBRIDGE. Sawa.
So we get it for like £7 each.
Vumbi ni mwingi sana. Napendeza sana, panavutia Mswahili.
Okay, if you guys follow me here, I'll show you what we do. This is us, Scudamore Square. These are all our boats.
Ah.
What we offer a 45-minute guided tour. We're here now. We go up 1 mile, turn around, come down 1 mile. And in doing so, we see 8 colleges, 9 bridges, St. St. 4 bridges, size of the Platinum Bridge, and a postcard picture of CAMBRIDGE, King's College Chapel. That would be me doing all the hard work, and that would be you guys having a lovely time.
No. Naambia ndio tuko hapa kwenye nanili.
Aha.
Hapa tunaulizia ulizia.
All of these views are all private land. You can only see it by taking the tour itself.
Hatujaanza, tupo Scudamore.
And it's all worth it, I promise you.
Eh. Naam.
Is it just the three of you or
Tuingie au tuache?
three? So we have two options. You have the whole boat to yourself, which is a private, or we do share.
Bado.
Private is the more expensive version.
Ah.
So it's this one then.
So yes, it's three people for this one here. Are you guys students?
Sawa. Asante.
And then student discount.
Yeah. Anasema nani kutokana na time vyuo vinafungwa, college zinafungwa. Kwa hiyo anakuja hapa sasa hivi tuwe na kusubiri tu ili tuwahi kabla hawajafunga college.
Kwa hiyo tumsubiri yeye kwa
Anakuja hapa sasa hivi. Nimwambia tu kama Scudamore.
So normally for three people, it's 93.
Kwa hapo kama mnaweza kumzuga.
But for today, because we're not too busy at the moment, I can get you on for almost one person free. So for two people, 76, I can probably do 78, but I have to ask my manager.
What time is the last
The last boat is around 7 o'clock, but it said that there's going to be a storm earlier, I mean later. So we might close earlier because there's a storm. My recommendation is doing it now while the sun's out, and then so you don't do it while the storm's.
Yeah, so we have other commitments. We just got the phone call, we have to get somewhere.
Okay, no problem.
Then our intention is to potentially come back once we are done with that. Will the offer still stand?
I'm sure. Sorry.
Lumbi kila pahala.
Oh, no, okay, I mean,
Chuo cha CAMBRIDGE ndugu Mswahili, na tunaelezwa hapo unaweza kupanda, wanaitwa punting, kama boti ndogo ndogo, na ukajitosa na utatembelea karibu vyuo vinane na unaweza kuona watu ambavyo wanafaa kutembezwa hapa. Kwa ni kitu cha kupendeza sana ndugu Mswahili. Hiki ndio chuo ambacho wana science wakubwa walipata kusoma hapa, wana falsafa, lakini pia waziri mkuu wa nchi hii ya Uingereza walipata kusoma hapa, na watu wengine waliopewa tuzo za Nobel pia kwa wingi wao. Hiki ndio chuo ambacho kimetoa watu waliopata tuzo za Nobel wengi kuliko chuo kingine chochote. Unasema Joram, nazungumza kitu gani na kueleza. So kupata nafasi kutembelea ni heshima kubwa sana. Mlumbi kila pahala. Naam.